Kina mama hai. Kina mama hai. Kina mama mpo? Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency Rigathi Gachagua, Chairperson of the UDA Party, Excellency Governors present from the UDA Party, and my role will be mostly to call them, so I will speak very briefly. Members of Parliament, members of County Assembly, na wamama wote ambao wamefika leo, hamjambo. Tujikumbushe vile tulikuwa tunafanya wakati wa siasa. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Na kama wewe ni wa UDA unionyeshe na mikono. UDA! UDA! Asanteni sana. Asante sana. Your Excellency, mimi sitaongea sana, nadhani kina mama wamesikia mambo mengi leo. Na sisi wote tukiongea tutakuwa tukirudia vile wengine wamesema. Mimi nataka tu kutaja tu maneno mawili matatu kwa sababu ya vile nimekuwa nikisikiza kina mama. Ya kwanza, sisi kina mama umesikia. Na kushukuru sana kwanza Deputy President mkiwa na President. Nianze kwanza kwa kushukuru kwa sababu ya support ile President na wewe mmenipa, nikawa nimechaguliwa tena mara ya pili kama mwenyekiti wa chama cha Governors, Council of Governors. Nashukuru sana. Mumesikia vile wamama wamesema. Siku zetu za kuwa flower girls zimeisha. Siku zetu za kuwa flower girls zimefanya nini? Kutoka miaka 10 ambayo ilipita, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tulianza hii shughuli ya two-thirds gender rule. Wakati ule mimi nilikuwa waziri. Tukazungushwa, tukazungushwa, tukazungushwa. Mimi nakumbuka tulikuwa na strategy na kina Cecily hapa walikuwa wamejipanga kule bunge. Strategy ilikuwa hatutapitisha kwa floor ya house huko bunge. Wakakaa, kila mtu alikuwa na strategy ataongelesha mwanamume mgani, wote wakatuambia watakuweko kwa nyumba wapitishe two-thirds gender rule. Hiyo jioni, the night before, tulikuwa tumepanga kwa sababu tulikuwa tunajua, tulikuwa tumejaribu kuwa threaten tukashindwa. Sasa tukasema tujaribu kuwabembeleza. Hata wengine tuliwapeleka dinner the night before. Asubuhi siku ya kura kule bunge, wamama wamefika, hakuna mwanamume alikuja. Bili ikafanya nini? Tukaanza tena two-thirds gender rule, two-thirds gender rule. Tunaanza sasa kuitwa, tunaambiwa usikajali, two-thirds itafanywa, lakini sasa kama kina mama mjiunge, tuuze chama, si ndio? Nakumbuka Governor Ses akiniambia maneno ya Marinda, na alafu mnazunguka mnauza chama, mnarudi, tunakuja hapa. Sasa tuko hapa. Sisi tunataka kufanya hii kazi iwe rahisi, kwa sababu tuko already na Women's League na tuko na Women's Charter ambayo tulikuwa tumeshaifanya wakati wa uchaguzi, na tumeambiwa na mwenyekiti ya kwamba Mheshimiwa Rais anaiunga mkono, si ndio? Sasa ni kumove towards practical steps, na tumeambiwa pia sisi kina mama na tuchukue hiyo word ya council tumepewa. Yani unajua kwetu Kikuyu tunasema mundu mugi ndare muhere wohere, no ningĩ nitugaga mundu mugi ni mutare, yani mtu ambaye ni wise, a wise person is cancelled. Yani anasikia, ana masikio. Sisi tumekusikia Deputy President, umetuambia maneno mawili. Sisi tumesema hatutaki kuwa flower girls, Na wewe ukatuambia tuache nini? Wivu na fitina, tusimame pamoja kama kina mama, si ndio? Ndio tupelekane mbele. Hawa wanaume wanakuwa wanashikana. Nitakwambia mimi kama kiongozi mahali nimefika, tulikuwa tujajua siri ya kufika kule wanafika, kwa sababu tunakaa na wao wanasema tunaenda hivi, tunaenda hivi. Sisi kazi yetu tunajua lazima tukimbie nyumbani, utayarishe chakula, uangalie watoto nini. Kwa hivyo unaenda nyumbani mapema. Ukifika asubuhi, ukisikia resolution sio ile mlikuwa mumedraft jana, eh? Lazima kina mama washikane kama mnataka hivi viti muzipate. Otherwise tutakuwa hapa tuongee, tukifika kule nyumbani wanaume wenyewe ndio watakuwa wanatumia wanawake wengine kupiga wanawake wengine wasipate zile viti. Kwa hivyo ya pili nataka kuomba, tumekubaliana ya kwanza flower girls tumewacha, maneno ya wivu tumewacha. Ya tatu tukubaliane kina mama, tusikubali kutumiwa sana sana na wanaume wenzetu competitors, kuvuruta mwanamke yule mwingine chini ndio asifike pale juu. Tunaelewana? Tusipofanya hivyo, hizi viti nakwambia itakuwa wanaume tena, na tutakuja hapa Women's League, utakuja unahesabu hivyo, unasikia mheshimiwa mwenyekiti anasema tutakuwa na wanawake wawili kati ya viti 12. Tumekubaliana ya kwamba tutashirikiana na tusimame pamoja, si ndio? Wangapi kina mama wamesema tusimame pamoja? Mimi sasa niende kwa practical. Sisi tumeambiwa viti za chama ziko zile juu, na najua watu wakiongea saa zingine tunaona watu wanababaika kidogo. Mimi wacha niongee on behalf ya kina mama. Kama hizo viti ni 12, tafadhali Mheshimiwa Naibu wa Rais, ndo waambie Rais, 4 at a minimum, 4 ziwe za kina mama, 4. Na kama ingewezekana zikuwe zimeangaliwa kitambo, tukuwe tunajua sisi kama kina mama tunalenga kiti kile. Sisi kama kina mama tutajipanga, tutajichagua. Kwa sababu tukisema tuende tu sisi wote random, tukifika huku siku ya uchaguzi kina mama watafika ndio, lakini kuna wamama wametoka Kiambu, kuna wengine wametoka Kirinyaga, wengine Elgeyo Marakwet. Mtakuwa pia mmefanyiwa campaign kulingana na kule mumetoka. Halafu viti za kina mama pia zipotelee wapi? Hapo katikati. Kwa hivyo mimi naomba so that we secure the seats of women, we ensure that even in advance we should know kama pale juu kuna viti 3 zimetolewa za deputy party leader, moja ni yako guaranteed, hakuna mtu anaweza kuwa anapinga. Zile zingine mbili, moja ama this time round zote zipewe kina mama, si ndio? For the first time tukuwe na two-thirds gender rule imeenda upande ule mwingine. Lakini kama wanaona ni vigumu sana, kiti moja lazima iende kwa kina mama. Huyo mama achaguliwe na hawa mama. Hawa wenyewe wanaweza kujiamulia ni mama mgani wameona anaweza kukalia kiti kile. Hizi viti zingine zinakuja za chairman. Nasikia kuna vice president, vice chairman wawili ama watatu, pia za secretary general. Hizo zote tuhakikishe. Na tukisema one third, one third ina minimum. Umesikia tumepitisha ni parity. Tuone 50-50. Na kina mama mkisimama pamoja, it will be the other way round, I guarantee you. Mnaweza na namba zenu zile ziko hapa kudetermine nani atakalia kiti gani na nani hatakalia. Nyinyi ndio mtaamua, kwa sababu nyinyi ndio mko na numbers, na mkikubali kusimama pamoja. Nikuja upande wa chama. Tumeongea chama itashikilia kina mama, na tunakubali na tunafurahi sana kupewa mwenyekiti ambaye ni mama. Ni heshima kuu kwetu sisi kama kina mama, au vipi kina mama? Ni heshima kubwa sana tuko na chair.
Lakini mimi najua sana sana nikiongea watu wanaona ni kama ninapendelea sana upande wa wenzangu wale tuko nao kule county. Mimi niseme hivi, tunataka in future tuongeze viti ambazo kina mama wamechaguliwa. How do we do that? Ni tufanye aje ndio wamama waongezeke? Wacha nianze huku chini bottom, nikija juu, kwa sababu sisi ni chama cha bottom up. Nianze na hawa wamama MCA nominated. Hawa mama wamenominatiwa na chama chetu na tunashukuru. Wanafika kule bunge, kwa sababu ni nominated, hawana ile kitu inaitwa ward fund, si ndio? Wakipewa viti wanapewa zile viti ndogo ndogo. Trips zikikuja wanapewa zile mbali. Jana nilikuwa nimekutana na wengine kuwasikiza, na niliwaita nikawaambia, niambieni shida ziko wapi, chama itaweza kuwasaidia vipi? Wakaniambia mimi mshahara wangu take home mwezi huu nimeenda na chini ya shilingi 10,000. Mwingine akaniambia chini ya shilingi 15,000. Huyu mama hata akikaa hapo miaka 5 hataweza kuja kuchaguliwa kwa sababu hana lolote la kumpeleka kule mashinani kujionyesha anaweza kazi kama wale viongozi wengine. Kwa hivyo mimi nataka kusongesha hiyo maneno ya pesa za chama. Chama iko na pesa zake ambazo sisi tunatoa. Kuna pesa zile ambazo zinapewa na serikali na kuna zile zingine ambazo committees wenye mtachagua watakuwa wanatafuta kwa development partners. Sisi tungependa kuomba hivi, at a minimum 30%, at a minimum 30% of the resources of the party to be used to empower practically the women in leadership, especially those nominated, both in the House and those in the county assembly, so that they can be able to build themselves, get a platform, be recognized to show that they can be leaders, so that in 2027 wanaweza jitoa wasimame kwa kiti. Lakini tukiongea tu hivi, tusipowapatia empowerment which is tangible, hawa wakina mama tutarudi hapa hapa na list ya nomination na tutakuwa tumeadvance agenda ya kina mama. Kina mama hai, kina mama mpo? Nataka kusongesha ingine moja, najua itakuwa sensitive kidogo, lakini tumesema tujitolee. Wakikuyu wanasema modo ekete ayo mieta mwana wake, lakini mimi kama mwanamke wacha nijitolee tu kidogo. Mimi nimeangalia sana maneno ya wanawake wale sisi tuko nao wabunge, women rep, alafu kuna members of parliament. Kila siku tunasema tunataka wakuwe members of parliament, tunataka wasimame viti za magavana, hizi viti ambazo tuko nazo, lakini tunampatia sehemu ya pesa na support yenye woman rep anapata ni less than 25% an ordinary member of parliament gets. Tusipoangalia mambo haya practically as a party, tutakuwa tukihesabu wamama ambao wamechaguliwa kwa viti ni 20. Tutakuwa tunasema, jana nilikuwa nawauliza, wananiambia kwetu MCAs ni wawili, kwetu ni wanne. Wale wengi sana ni Nakuru ambao wamefikisha nadhani ni 8 out of 60. Ukiangalia members of parliament, they're less than 20. So the only way is to ensure that these women are not just visible, but they are empowered to be able to go for those seats. Na hivyo tu ndio tungependa kuomba kwa chama. Nikimalizia niseme hivi. Tumeangalia list ile ambayo wale managers ambao wamechaguliwa kusimamia uchaguzi wakati ule uchaguzi utafika. Mmeangalia hiyo list. Na ukiangalia hiyo list sana, Mheshimiwa Naibu wa Rais, utaona kina mama hawako. Iangalie tafadhali. Percentage ni less than 10%. Hawa wamama wenye wanataka kusimama wana hofu. Kama majority wanasimamia uchaguzi ni wanaume, tutapata nafasi sasa kama kina mama? Nataka tuombe chairman wetu ambaye ni mama, Na Secretary General wetu ambaye ako hapa angalie hiyo jambo, ndio tuongezewe kina mama kwa hizo teams zenye zinafanya uchaguzi. Hawa wamama wakuwe na confidence ya kujitokeza, wale ambao hawana viti kusimama kwa hizo viti. Na niseme hivi, Bwana Secretary General, wamama wanakupenda, lakini kama vile nilifundishwa na dada yangu Aisha, Kiswahili mimi sijui sana, najua tu cha kuomba maji. Mkono mtupu haufanye nini? Mkono mtupu haufanye nini? Wewe angalia masilahi ya kina mama, na kina mama siku yako ikifika watakuangalia masilahi yako. Asanteni sana. Wamama hai. Mimi mtanikubalisha sasa niite dada yangu. Nianze na shangazi ama nianze na magavana jamani? Aya, wacha nianze na dada yangu mwenye amenifunza Kiswahili, dada yetu shupavu tunayempenda, ambaye okay. Aya, niambiwa tuwapatie nafasi kidogo kwanza tufanye resolutions alafu turudi tena kwa viongozi. Kina mama hai,